Moto umezuka na kuteketeza mali na kumjeruhi mwanamke anayefahamika kwa jina la Amina Mohamed mwenye umri wa miaka 115 aliyekuwa amelala ndani ya nyumba katika mtaa wa Hazina jijini Dodoma. Afisa operation wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, Inspekta Deogratius Inano amesema chanzo cha moto huo ni kutokana na shoti ya umeme iliyojitokeza katika moja ya chumba ndani ya nyumba hiyo.
Chanzo cha moto huu ni hitilafu ya mfumo wa umeme iliyotokea kwenye socket kama mnavyoweza kuona hapa mbele, ambayo ilifanyiwa wiring kwa kutumia waya wenye capacity ndogo. Mnaweza mkaona ndugu wa wanajamii, unaona huu wiring capacity yake ni 1.5 mm square. Kwa hiyo kilichotokea, waya huo uliofungwa wa mfumo ni mdogo, manake unakubali 1.5 mm square, baada ya kufungwa waya wenye uwezo 2.5. Kwa hiyo hapo unaweza kuona ikapelekea kuoverheat au kuzidiwa matumizi. Baada ya kuzidiwa matumizi na kupelekea kutokea kwa shoti ya. Ningependa sana tutumie wataalamu mahususi. Tafuta watu ambao wana vyeti vyao, watu ambao wamekuwa qualified, kwa sababu leo hii TANESCO anakuletea umeme wa nje, lakini miundombinu ya ndani unatafuta wewe kishoka wako, lakini wewe kishoka bahati mbaya ana professional, ni fundi wa kuungaunga au fundi wa mchongo. Sasa unaweza kuja kuona mwisho wa siku akaja kuleta madhara makubwa kwenye nyumba zetu za makazi. Kwa hiyo ni vizuri bora utafute fundi ambaye yuko qualified, mwenye vyeti vyake, yuko certified, anaweza kusaidia kufanya wiring ya mfumo wa umeme katika nyumba yako.
Amesema madhara yaliyojitokeza ni pamoja na kikongwe huyo kujeruhiwa, ambapo alikimbizwa haraka katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
Ni madhara itokea majeruhi mmoja, ni bibi mtu mzima aliyefahamika kwa Bibi Amina Mohamed ambaye amepelekwa hospitali ya General kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Manake alipata mshtuko, mwenye umri inasadikika miaka 115, ni mtu mzima kidogo. Ndio maana nimesema umri wake ni bibi. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi anaendelea na matibabu, tumemkimbiza pale General Hospital kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu ya awali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Hazina Aziz Saif amewashukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kufika kwa wakati eneo la tukio na kuweza kudhibiti moto huo.
Nimekuta baadhi, asilimia kubwa ya moto umesha zimwa. Nimekuta askari wa zimamoto wameshafanya kazi nzuri pamoja wakishirikiana na wakazi wa mtaa wa Hazina wamefanya kazi nzuri. Hivyo basi nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa mtaa kuwashukuru sana ambao wamefika eneo hili na kutoa ushirikiano mzuri na kupelekea hali tuliyoikuta mpaka hivi sasa.
Matukio ya moto kwa siku za karibuni yameendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, huku chanzo kikubwa ikidaiwa kuwa ni uchakavu wa miundombinu ya umeme.